Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza Uweponi mwa Mungu, Uweponi mwa Mungu. Na tunaendelea kujadili na kutafakari neno usiogope kutoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 6 aya ya 16, wakati Elisha anamjibu Gehazi na kumwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Na wewe pia moyoni mwako jivike ujasiri wa kimungu ndani yako. Leo nitakusomea kutoka katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya kwanza aya ya 7. Timotheo wa pili sura ya kwanza aya ya 7. Ni vizuri tukasoma kutoka aya ya 6 mpaka ya 8 ili uipate vizuri hiyo ya aya ya 7, na tusome. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Basi usiuonee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu. Tumeangalia namna ambavyo shetani anafungua mlango wa kuingia kwenye maisha ya watu kwa mambo ya kutisha na kuogopesha ili aweze kuwatawala watu. Sasa katika nyaraka ambazo Paulo anaandika kwa Timotheo, anamwambia ndani yako unayo karama na unapaswa uichochee. Kitu cha msingi anakisema kwenye aya ya 7, anamwambia maana Mungu hakutupa roho ya woga. Yaani Mungu alipotuumba na anapotoa vitu vyetu kwetu, hakutoa kwetu woga. Aliweka nguvu, upendo na moyo wa kiasi. Haya ndio mambo ambayo Mungu anatupa mioyoni mwetu. Sasa watu wengi tunakaa mahali pa woga. Na ndio maana nilikwambia sio uwepo wa Mungu, ni uwepo wa shetani. Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu hakutupa roho ya woga. Hakuiweka ndani yetu kwa sababu anajua woga unachofanya kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo alituwekea roho ya nguvu na roho ya upendo na roho ya moyo wa kiasi. Haya ndio mambo matatu tunatakiwa kuyatafuta ndani yetu. Ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna upendo, ndani yako kuna moyo wa kiasi. Ukiona unaingiwa na woga, maana yake shetani anapambana na haya mambo matatu ambayo Mungu amekupa ndani yako ili asifanye kazi. Ukiona ndani yako kuna chuki, ujue shetani anapambana kuvunja roho ya upendo iliyoko ndani yako isipate nafasi ya kuzaa matunda. Ukiona huna kiasi, huwezi kujizuia kwenye mambo, ujue shetani anapiga vita sana ile roho ya kiasi iliyowekwa ndani yako. Lakini Mungu alipotuumba na kutufinyanga, ametuwekea ndani yetu nguvu, ametuwekea ndani yetu upendo, ametuwekea ndani yetu moyo wa kiasi. Sasa unapofika mahali unakuwa na uoga, huna nguvu ya kukabili mambo, ujue kabisa umekaa nje ya uwepo wa Mungu. Utakapokaa kwenye uwepo wa Mungu, maana yake vitu alivyokupa vinachochewa zaidi. Kwa wale ambao wanajua raha ya kuomba na marafiki waombaji, unapokaa nao karibu, ile hali inachochewa zaidi. Unapokaa karibu na watu wasomaji wa neno la Mungu, ile hali inachochewa zaidi. Unapokaa karibu na watu unaofanya nao kazi kwa bidii na juhudi, wanakuchochea zaidi. Ukipata rafiki mfanyabiashara anayeamka mapema, anakuchochea zaidi. Kwa hiyo kuchochea hali ambazo Mungu ametuumbia ndani yetu, ni lazima tukae karibu naye, tukae uweponi mwake ili ziendelee kuchochewa, maana ni yeye aliyezipanda. Tunapotoka na kukaa kwenye woga na hofu, tunachochea hali nyingine ambazo hazikuwekwa ndani yetu, na tunamruhusu shetani apande magugu mengine ambayo hayakuwepo ndani yetu. Kwa nini watu wana chuki? Ni kwa sababu tayari walishafungua mlango kwa woga. Kwa hiyo hata ile roho ya upendo walionayo imepigwa. Na ndio maana watu wengi wanajiuliza, mbona hivi? Zamani tulikuwa tunapendana hivi. Ni kwa sababu woga na mashaka vimefungua mlango mpya wa maisha. Sio kama ilivyokuwa mwanzo. Unapaswa kurudi mahali sahihi ambapo Mungu amekufinyanga. Kaa kwenye maombi, umuombe Mungu akusaidie Hiyo roho ya mashaka na hofu na woga iondoke. Mungu hajakuumbia hiyo. Amekuumbia roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu amekuwekea. Angalia kanisa la sasa hivi limevikwa na roho ya woga kiasi kwamba tunaionea haya Injili, tunauonea haya ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuusemi kikamilifu. Vinywa vyetu havifunguki mbele za watu kusema habari za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna woga umeingia ndani, kuna roho ya woga imekaa ndani yetu. Tumekuwa ni watu wa kuogopa. Watu wa nyumbani mwako huwashuhudii, marafiki zako huwashuhudii, ofisini kwako huwashuhudii. Kwa nini? Kwa sababu woga, watanionaje? Watanitazama vipi? Unapata jumbe nzuri za neno la Mungu kupitia klipu hizi na watumishi wengine wanaokutumia kwa namna nyingine, lakini hata kumtumia ndugu yako unasema atanielewaje? Ila mambo ya upuuzi wa ulimwengu huu unakuwa na ujasiri ndani. Sasa kimsingi ule sio ujasiri, ni uoga, tayari umeshatawaliwa na shetani. Unakuwa mwepesi kuwaambia wanafamilia habari za mambo ya ulimwengu kuliko kuwaambia habari za Mungu. Ni kwa sababu umekaa kwenye uoga wa shetani. Kwa hiyo anakulazimisha sana kukuambia kwamba hili unaweza kulifanya, lakini hili lililo takatifu la Bwana huwezi kulifanya. Sijui kama umeshawahi kupokea message, zinapitaga message kwamba tuma ujumbe huu kwa watu 10 kwa haraka, usipofanya hivyo litakukuta jambo fulani. Alafu unajikuta na wewe umetuma kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu kimewekwa kifungo cha woga na mashaka na hofu pale. Kitisho kimewekwa. Hufanyagi hivyo kwa jumbe nyingine zilizo nzuri zitakazowaponya na kuwasaidia watu, lakini ulipowekewa woga na mashaka umekimbia kwenda kutuma. Sasa usiruhusu hiyo milango ikatawala kwenye maisha yako. Kaa uweponi mwa Mungu. Utajikuta una nguvu ndani yako ya kuwaambia watu habari za Mungu, ya kuomba na familia yako, ya kuambia familia yako ya kwamba tunatakiwa tuingie mbinguni, tunatakiwa tufike kwenye uzima wa milele. Hautaionea haya Injili wala ushuhuda wa Bwana wetu Yesu Kristo. Utajikuta ni mtu unayeweza kuwashuhudia wengine na kuwaambia wengine na kuishi waziwazi kwa watu wengine. Tunao ujasiri leo kubeba wallet na sio kubeba Biblia. Tunaona haya kuibeba Biblia, lakini kubeba wallet hatujiulizi maswali. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna uwepo tumeshawekewa, tunakaa huko. Mungu akutie nguvu moyoni mwako, Mungu akusaidie ili uweze kuvuka kutoka katika hicho kipengele. Kwa nini upendo umepotea? Ni kwa sababu uliruhusu vitisho vya shetani vitawale ndoa yako. Ukaanza kuweka mashaka juu ya mwenzako, woga ukakuingia juu ya mwenzako, ukaanza kufanya vita naye na sio kuishi naye kwa upendo, na sio kuishi naye vizuri. Sasa umejikuta umeingia mahali ambapo pamekujaza mambo magumu kiasi kwamba huwezi kuvuka tena. Mungu akusaidie moyo wako upokee roho ya nguvu, upokee roho ya upendo na upokee roho ya kiasi. Angalia watu wanashindwa kujizuia, hakuna kiasi. Yaani hatuwezi kujizuia, tunafanya vitu kupita fikra ya mwanadamu. Lakini Mungu anasema ametupa roho ya moyo wa kiasi. Inapaswa kuonekana ndani yetu, tumeumbiwa hiyo. Mungu ametuwekea ndani. Ukiruhusu woga utawale, hutaweza kujizuia, hutakuwa na kiasi. Mungu akusaidie ndani yako roho ya moyo wa kiasi ifufuke na kuuishwa tena. Hiyo roho ya woga iondoke. Neema ya Mungu ikutunze na baraka yake iwe pamoja nawe, kwa jina na kwa damu ya Yesu.